Looks like you already have.
Karibu tena kwenye GSP Swahili. Katika video ya leo tunafanya uchambuzi wa trailer ya Ballerina, filamu mpya inayotokea katika ulimwengu wa John Wick. Nadhani mashabiki wamepigwa na butwaa baada ya kuona baadhi ya sura zinazojitokeza kwenye trailer hii, zikiwemo Norman Reedus na Lance Reddick, licha ya kifo chake cha kusikitisha katika maisha halisi. Kuonekana kwa Norman Reedus katika Ballerina mshtuko mkubwa. Mashabiki wa John Wick hawakutarajia kumwona muigizaji huyu anayefahamika zaidi kutokana na uhusika wake kama Daryl Dixon kwenye The Walking Dead. Je, atakuwa ni mshirika wa Rooney au ni adui mwenye uwezo wa kutisha? Hilo ni swali ambalo litajibiwa tutakapopata nafasi ya kutazama filamu nzima. Lakini kubwa zaidi ni kuonekana kwa Lance Reddick kama Charon. Licha ya kuwa na huzuni kutokana na kifo chake cha ghafla, filamu hii inaonekana kumpa heshima yake ya mwisho. Kuna tetesi kwamba huenda uhusika wake umetengenezwa kwa teknolojia ya CGI, lakini kuna wengine wanaodai kwamba walipata nafasi ya kurekodi baadhi ya vipande kabla hajafariki. Inawezekana ni kweli au wameamua kutumia hila za kisasa kumrejesha Charon kwenye ulimwengu wa John Wick. Pia, kama umekuwa makini kwenye trailer, utagundua kitu cha kuvutia kwenye makovu ya John Wick. Makovu haya yanafanana kabisa na yale aliyokuwa nayo katika John Wick 3. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa Ballerina inatokea ndani ya matukio ya Chapter 3 Parabellum. Rooney anaingia kwenye ulimwengu huu mgumu na wa kikatili wakati ambapo vita vikali vinaendelea kuathiri nzima ya wauaji. Kilichowashangaza wengi ni sababu ya Rooney kutafuta kulipiza kisasi. Wengi walitarajia kwamba Rooney atalipiza kwa sababu waliua mnyama wake wa kipenzi, labda paka, sawa na ilivyokuwa kwa John Wick. Lakini hapana, Ballerina inatupa sababu tofauti kabisa. Hapa Rooney anataka kulipiza kisasi kwa sababu waliua baba yake. Sababu hii inaongeza uzito na kina cha kihisia kwenye hadithi yake na inatoa mwanga mpya kwenye ulimwengu huu wa wauaji wa kulipiza kisasi.
No.
Mashabiki wa Ana de Armas na Keanu Reeves watafurahia pia kuwaona pamoja tena kwenye filamu hii. Mara ya mwisho kuonekana wakishirikiana ilikuwa kwenye filamu ya Knock Knock, na sasa wanarejea tena katika ulimwengu wa hatari na kisasi. Muunganiko huu utaongeza mvuto wa kipekee huku Rooney na John Wick wakiungana kwa namna mpya kabisa. Haku Ballerina inafuatilia mafunzo ya Eve Macarro, jina la Ana de Armas kwenye filamu, anapojifunza sanaa ya mauaji kupitia utamaduni wa Ruska Roma. Kama tulivyoona kwenye John Wick 3, hawa sio watu wa mchezo. Hapa Rooney anajifunza mbinu na maadili ya kuwa muuaji halisi, huku akijaribu kufuata misingi na mafunzo magumu. Ballerina inatoa nafasi ya kipekee kwa mashabiki wa John Wick kuona zaidi kuhusu ulimwengu huu wa siri. Kuonekana kwa Charon, Norman Reedus na muungano wa Keanu Reeves na Ana de Armas ni mambo ambayo yamezidisha hamasa ya kutazama filamu hii. Hakika, tunasubiri kwa hamu kuona jinsi Rooney atakavyoweza kulipiza kisasi na kuchukua nafasi yake kama muuaji mahiri katika ulimwengu huu wa hatari. Usisahau ku-like, ku-subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na maudhui yetu ya filamu na tamthilia. Ni mimi Mzungu ya Muchongo na kutakia siku njema. Kwa heri na tutaonana tena kwenye video ijayo.